Kati ya 10 yenu sisi tulikuwa Wakristo waadilifu, tukaishi hapo kwa Exodus 2017. Usione wivu wa mali ya jirani, mukakula 10 bila break. Ati sasa mnataka kutuambia story ya WANTAM. Wacheni mchezo nani? Wacheni mchezo. Hata nyinyi kaeni hapo kwa Exodus 2017, usimuone wivu Negatiguo. Kwa hivyo mimi si kama Osoro. Osoro amesema ombi kura. Hiyo haiwezekani. Sisi tunaomba kura ya 27, 10 bila break. Na mapema ndio best. Ama namna gani? Na mimi niwahakikishie, hata watu wapige kelele namna gani, Mheshimiwa Wamumbi, maendeleo ya Mount Kenya ile rais na Kenya Kwanza waliahidi, sharti tuyatimize, kwa sababu kulingana na hiyo maagano ndio tuko na hii serikali. Na wale wamesoma wanajua for every force there is an opposite reaction. Nyinyi mkijaribu kwenda, kuna wengine na force nyingine hiyo watakuja namna hiyo. Tukubaliane na nyinyi. Mungu atuliweka Kenya hii kwa sababu nzuri. Tukae kae hapa tusukume maendeleo ya Kenya mbele. Ya tatu, nyinyi mnaona PS Wachira ameketi hapa. Huyu Wachira huyu si ni mtu ya Didima? Mimi niwaulize nyinyi watu ya Tetu, wale hamuna stima, mnataka kukaa mpaka 2027 mungoje stima? Na unajua katiba ya Kenya inasema kushinda kura ni 50 plus 1. Wacha niwapatie hadithi ndogo. Mheshimiwa Rais William Ruto huyo unamwona hapa ni mtu alitafuta kura ya mjumbe kule kwetu kwa constituency yangu ya nyumbani. Wakati alikuwa anatafuta kiti ya mjumbe, kuna baadhi ya wale mabroka wa siasa walikuwa nasema huyu atakuwa mbunge one term. 97 nikaisha 202, William Ruto mbunge Eldoret North, huyu one term. Wakakaka Ruto bado ataenda nyumbani, deputy president. Bado tu wako pale tu, huyu hakuna mahali anaenda. 22 William Ruto ni president, bado wako kwa ile center ya nyumbani. Unaweza kuwa unarukaruka na kusema oh, hatutaki hatutaki. Na akikuwa 2027 rais. Sasa wale wanawaambia mngojee maendeleo, wakishika serikali mngoje mpaka 2032. Nyinyi watu ya Nyeri mtakubali? Na msijaribu watu ya Nyeri na watu ya Mount Kenya kuunda serikali na kuacha ile serikali mumeunda. Ni serikali gani tena mnaenda kutafuta kwa msituni gani? Kwani unatafuta serikali, unaenda mawindo, unaambia mama na watoto weka maji kwa moto, unaenda kutafuta unga, ukishatafuta unga unaanza kutafuta unga ingine. Muko na serikali saa hii ambaye ni serikali yenu, ambaye ni serikali mlichangia. Na kwa hivyo tubaki kwa hii serikali, tushikane na Wakenya wale wengine na tujenge hii taifa la Kenya iende mbele. Na hakuna vile tutarudi nyuma kama taifa la Kenya. Lazima tushikane, lazima tupeleke maendeleo iende mbele. Kwa hivyo mimi nawaomba kama wananchi wa hapa Nyeri na hapa Mlima Kenya yote, tuendelee kuungana, tupeleke maendeleo mbele, na ikifika hiyo 27 mimi naombea kura William Ruto 10 bila break, kwa sababu kama kuna watu wanajua kupiga hesabu ya biashara ni watu ya Mlima Kenya na Wakikuyu. Indicators ya cost of living ni mafuta, bei ya chakula na malipo ya ukulima.
Sasa nyinyi watu hapa Mlima Kenya, kahawa imefika 150, 160 per kilo. Ile unga ilikuwa 2 something, iko 1 something. Barabara ndio hizi inatengenezwa. Lakini kuna watu wenu wanataka kuharibia nyinyi maneno. Unajua hata ukiendesha mambo mingi, kuna mambo ya kusema hadharani na iko mambo wazee wanasema saa ile kila mtu ameenda, na sio wazee wote. Unajua kuna watu wazee kwa miaka, lakini kwa tabia ni teenagers. Pia hawa hawaruhusiwi kukaribia huko. Kwa hivyo mchunge sana watu wa Mlima Kenya, kwa sababu kuna watu watatoa siri zenu. Kenya hii tuanze kujua kumbe ni kwa mlima ndio barabara kilomita mingi ya lami imetengenezwa. Kumbe kwa hii mlima ndio watu wengi wamepewa sitima. Unajua nyinyi hamjui kuna kaunti watu wako na 15%. Na unaona tu hapa Alex amekaa tu namna hii. Wewe unafikiri stima kufika hapa 75 80% ni kwa sababu Wakenya wale wengine hawataki stima? Ni watu kujipanga na kukaa namna hii, jioni wazee wanaota moto, wanapanga madhira na watu wakae kama Wamumbi. Kaa hapo kwa serikali Wamumbi kutakuwa kitu.